Martin Kadinda, tunashukuru sana uwepo wako leo katika moja ya kitu kikubwa sana katika industry ya Bongo Movie Tanzania. Hem, tuzungumzie mchango wa fashion katika upande wa movie ya Tanzania ni mkubwa kiasi gani kwa upande wako wewe kama mwana fashion?
Nadhani sio kwa upande wa movie tu, ni kwa upande wote wa industry nzima entertainment. Ni 30% naweza nikasema bado haijafika 70 au 50 kabla kwamba tunasogea, bado tuko nyuma and inasikitisha kwa sababu maybe watu hawajui value ya mtu anaofanya kazi labda ya fashion, lakini so far ukiangalia movie ambayo nimeiangalia leo, it's very impressive. Yani kuanzia mtu aliyefanya makeup yuko vizuri, mtu wa wardrobe continuity yuko vizuri. Kuna vimakosa vidogo vidogo ambavyo havikosekani, yani unaweza kupata kila kitu ka 50% au 100%, lakini so far it's one of the movie ambayo nimeiona ya Kitanzania imetengenezwa kwa kiwango ambacho nimekuwa nikitamani siku nyingi kuona vikitengenezwa.
Okay.
Yes.
Kwa watu wa fashion mara nyingi sana huwa mnatazama sana dress code, mavazi na vitu vingine kama hivyo katika movies. Yes. Unafikiri shida kubwa katika mavazi ya movies za Tanzania kabla ya hii inakuwaga wapi mara nyingi?
Nadhani hawana budget ya kutosha kufanya hiyo wardrobe. Kwa hiyo wanaishia kwenda kuomba tu kwenye maduka. Kwa hiyo chochote anachokikuta dukani ndo anachokivaa. Lakini unapokuwa una budget ya stylist, maana stylist anatakiwa anazunguka maeneo mbalimbali kutafuta nguo, atakuwa anatafuta madesigner, wabunifu wa mavazi mbalimbali kuweza kufanya nao kazi kwa pamoja, kuweza kutengeneza kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo nadhani swala la budget ya upande wa production ya filamu halipo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Na uwezo ukasema leo Martin nijitolee tu kufanya for free kwa sababu haisurvive kupitia kazi hiyo. Kwa lazima basi atakuwa na kamchango kadogo, asichukulie tu kwa sababu mimi najua na Martin atanifanyia, haiwezekani. Basi changia kidogo tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo kikubwa nadhani mtu ambaye ametumika kwa kipindi hiki amekuwa kidogo anauelewa kwa kiasi kikubwa cha kuweza kujua ni mavazi gani yanatakiwa wapi na kwa wakati gani. Kwa hiyo so far naweza nikawapa 50% kwa kile alichokifanya.
Okay.
Yes.
Okay, kwa nafasi ulionayo unafikiri pengine siku moja utakuja kufanya investment kwa nafasi ambayo unafikiri ukiwepo unaweza kusaidia pakubwa?
Yes, Martin Kadinda ana mpango wa kufungua fashion house. Fashion house itakuwa ni wewe unataka kwenda kwenye event, huna haja ya kuhangaika, utaingia pale, ukitoka unatoka ni mtu mwingine. Kwa hiyo nina dream kubwa kufanya kitu kama hicho. Nakumbuka last time Diamond wakati anafanya video ya mdogo mdogo, alinieleza kitu, tulifanya concept zetu Bongo, akatumia picha ile kazi, alivyoenda kufanya video mdogo mdogo akaniambia, "Martin, nimeenda sehemu ni kama hii Mlimani City yote, it's a big shopping mall, lakini vitu ambavyo viko hapo ni nguo kwa ajili ya kufanyia production ya movie, ya music." Kwa hiyo kila kitu unaenda kwenye one place unapata, unataka kusijui mtu avae kama nesi, unataka polisi, unapata kila kitu. Kwa hiyo nilijifunza kitu kutokana na kile ambacho alikuwa amenieleza kwa wakati huo. Kwa I'm sure one day Martin Kadinda atakuja kufanya kitu kama hicho.
Tunashukuru sana kwa nafasi yako.
Hamna mbaya. Asante.
Umeenjoy.
Cool, cool.